Hiyo Gabriel anatoa cross 1 2 3 na gongo, lakini goalkeeper. Haya sasa anafanya nini leo dakika hizi? Anatandika pale shot moja lakini mpira unachagua kwenda nje. Goal kick. Kipa amelala chini. Matias Baraka, goalkeeper wa IYUNGA Veteran, anaona bora pointi moja kuliko kuzipokonya zote, maana anaona dakika hizi hapa ni kama Masandawana wamejenga, wamehamia katika lango lao. Goalkeeper akapata majeraha, goalkeeper akapata majeruhi hapa, amelala chini. Matias Baraka anambia refa anahitaji uje uniangalie. Refa anakimbia ili kwenda kuangalia usalama wa mchezaji wake huyo Matias Baraka. Refa anauliza vipi? Hizi ngapi? Anamuonesha mkono mmoja, mkono wa kulia, anambia hizi ngapi? Anambia 6, anambia kidole mkono mmoja na vidole vitano bana. Anambia wewe amka ucheze mpira. Anambia sawa refa, nimekuelewa. Anambia nyenyuka, nyenyuka, nyenyuka wewe mwanaume wewe. Ulikubali mwenyewe kuwa mwanaume. Anambia sawa, cheza mpira. Amka Matias Baraka. Anajipukuta pukuta pale, lakini inaonekana alikuwa ni janja janja. Maana amenyenyuka hajajionyesha sehemu gani ambayo ilikuwa inamuuma. Anauliza mpira uko wapi? Anambia mpira upo uwanjani, wewe cheza mpira. Ndio anauona mpira sasa hivi, anambia sawa. Dakika zinazidi kuyoyoma za kipindi cha pili hizi. Dakika zinazidi kuyoyoma za kipindi cha pili. Masandawana FC 3, IYUNGA Veteran 3. Anakwenda kupiga Lamek huyu Friday. Ulizo wenzake Mkapi anautambaliza juu juu. Gongwa kichwa na mchezaji wa Masandawana, inarudishwa huko huko yu. Inarudishwa huko huko, bado wanao wachezaji wa Masandawana. Jezi nambari 7 huyu. Anauliza wenzake mko wapi Masandawana? Anauliza mko wapi Ndengo, Ndengo anatandika pale juu juu, ila tandika bwana kichwa. Inarudishwa katika tena huko. Goli la nne! Goli la nne! Masandawana anaenda kumaliza mchezo kikatili. Masandawana wanaenda kumaliza mchezo kikatili. Ilikuwa ni mpira ambao ni wa kimazaa mazaa sana. Wachezaji wa IYUNGA Veteran walikuwa wanakabia kwa macho. Hatimaye amepatikana mtu ambaye hakueleweka ametokezea wapi. Anatia mpira kimiani. 4 Masandawana, IYUNGA Veteran 3. IYUNGA Veteran 3. IYUNGA Veteran 3. Goli la kikatili na goli la maumivu sana hizi. Maana hakuna aliyetarajia, wengi waliamini huenda hizi dakika zitamalizika kwa 3-3, maana si dakika nzuri kwa IYUNGA Veteran kuruhusu goli la 4, maana ni dakika za majeruhi kweli kweli. Referee anasemaje? Anasema Iyunga rudi ni kati. IYUNGA rudi ni kati. Masandawana 4, IYUNGA Veteran 3. Taratibu hapa IYUNGA Veteran wanarudi wakiwa na simanzi. Referee anaruhusu ule mpira uweze kwanza. IBANZA TV tuko live. Mimi ninayekurushia maneno, mzee wa pasi za maneno, mzee wa free header, Stam Petro Mwabukusi, saidizana na Hussein Peo, kameramani wetu. Referee anasemaje? Referee anamaliza mpira. Referee anamaliza mpira, anasema weka mpira hapa. Dakika 90 zimetamatika. Masandawana 4, IYUNGA Veteran 3. Ni goli moja ambalo limepatikana dakika za mwishoni la maumivu, kwa sababu hakuna aliyetarajia hivi. Ni IYUNGA Veteran 3, Masandawana 4. Hakuna aliyeamini kama dakika hizi zinaweza zikaamua machungu yaende kwa IYUNGA Veteran, maana walicheza mpira vizuri, waliweza kuwamiliki hawa Masandawana, lakini mpira ni mpira tu. Dakika chache zimeweza kuamuru Masandawana kuondoka na pointi zote 3. IBANZA TV tuko live. Tunaingia mjini YouTube IBANZA TV uweze kuona mtanange huu ambao ni umedhaminiwa na Mheshimiwa Alfred Nyingi, ndondo safi, ndondo imara, ambayo imetukutanisha vijana wapenda soka katika nyanda za juu kusini katika viwanja vya Iyunga Stadium. Kameramani wetu alikuwa ni Ignas Rogers, mitamboni ni Shija Masele akisaidizana pamoja na dada wa mitambo huyu Dorin Mdee. Hatuna la ziada kwenu studio, tana siku nyingine. Asante sana na Mungu awabariki.